بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Allah Jalla wa Ala katika sura hii, sura Sad, ameelezea habari au kisa cha Nabiiullah au mtume wake Ayub alayhi salatu wassalam. Kisa cha Nabiiullah Ayub Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika sehemu mbili ndani ya Qur'an. Sehemu ya kwanza ni katika suratul Anbiya katika aya 83 hadi 84, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Na hapa katika sura Sad kuanzia aya 41 ambazo tumezitaja sasa hivi hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna alivyompa mtihani, alipomuonja na kumjaribu mtume wake, mja wake Nabiullah Ayub alayhi as-salatu wassalam. Kama wanavyoeleza wanachuoni kwamba Nabiullah Ayub ni katika kizazi cha Nabiullah Ishaq ibn Ibrahim. Kwa hiyo yeye ni katika manabii wa Bani Israili, kwa sababu alikuja baada ya Musa na baada ya Yusuf. Na pia watu wa nasab wanaeleza kwamba katika upande wa baba yake Nabiullah Ayub nasabu yake inafika kwa Nabiullah Yusuf alayhi as-salatu wassalam, inapitia kwake. Kwa hiyo hapa anatueleza, anasema, na khitabu hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anaambiwa kila ambaye anasilihi, kila ambaye anasilihi kueleza habari za Nabiullah Ayub. Anasema wadhkur abdana Ayyuba. Inshallah tutazisoma hizi ayat kwa tarjama, alafu maelezo ya kisa kile kwa tafasili zake tutazieleza kama walivyotaja wanawachuoni wa tafsiri, na kueleza pia kuna zile Israiliyat na nyinginezo, lakini ulama wa tafsiri kina Imam Ibn Jarir al-Tabari, al-Imam Ibn Kathir na wengineo wanaeleza, wanapokea habari au wanataja habari zinazohusu tafasili ya kisa cha Nabiullah Ayub alayhi salatu wassalam. Anasema al-Maula jalla wa ala, wadhkur abdana Ayyuba, namtaje mja wetu Ayub. Wadhkur abdana Ayyuba, namtaje mja wetu Ayub. Idh nada rabbah, wakati alipomlingania Mola wake, wakati alipomlingania Mola wake, anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, hakika amenipata mimi shetani kwa madhara na machungu. Anni, hakika mimi au kwamba mimi, massani ash-shaytanu, amenipata mimi shetani, binusbin wa adhabin, kwa madhara na machungu. Binusbin wa adhabin, kwa madhara na machungu. Wanasema madhara kwa maana ya maradhi katika mwili wake, na adhab wanakusudia katika mali yake. Hivi ndivyo walivyofafanua baadhi ya mufassirin. Urkudh birijlik, tukamwambia piga kwa mguu wako. Urkudh birijlik, tukamwambia piga kwa mguu wako. Yani urkudh kwa maana idrib. Urkudh birijlik, piga kwa mguu wako. Idh nada rabbahu mustaghithan bihi anni massani ash-shaytanu bibala'in fi jasadi wa 'adhabin bi dhahabi mali wa waladi fastajabna lahu wa qulna lahu urkudh birijlik al-ardha ay harrikha wadfa'ha birijlik, piga mguu wako. Hadha mughtasalun baridun wa sharab, Yani baada ya kupiga sasa ikatokea chemchemu, kisha akaambiwa hadha mughtasal, haya ni maji ya kuoga, baridun, yaliyo baridi, wa sharab, na kinywaji. Urkud birijlik, tukamwambia piga kwa mguu wako, ikatokea chemchemu, kisha akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya ni maji ya kuoga yaliyo baridi na kinywaji. Hadha mughtasalun, haya ni maji ya kuoga, baridun, yaliyo baridi, wa sharabun, na kinywaji. Wa wahabna lahu ahla, na tukampa yeye ahli zake, wa mithlahum ma'ahu, na wengine mfano wao. Wa wahabna lahu ahla, na tukampa yeye ahli zake, wa mithlahum ma'ahu, na wengine mfano wao, rahmatan minna, rahmatan minna, kwa sababu ya huruma itokayo kwetu. Rahmatan minna, kwa sababu ya huruma itokayo kwetu. Wa dhikra liulil albab, na ukumbusho kwa wenye akili. Wa dhikra, na ukumbusho ni kumbukumbu, liulil albab, kwa wenye akili. Hizi aya ukizisoma hivi hivi tu bila ya maelezo zinakuwa hazileti ile maana, au mtu hawezi kufahamu ile habari kamili ilivyo. Kwa ufupi, nataka tutoe maelezo. Wanawachuoni katika kuzitafsiri aya hizi wanaeleza kwamba Nabiullahi Ayub alayhi salatu wassalam alipewa mtihani na Mola wake. Hili jambo halina shaka kwamba liko wazi, limetajwa na ayati hizi. Alijaribiwa na Mola wake, lakini kwa muda gani? Baadhi ya riwaya au baadhi ya hadithi zinazoeleza kwamba alipewa mtihani kwa muda wa miaka 18. Kwenye tafsiri Al-Khazin ametaja kisa kirefu katika Israiliyat, wanasema kwamba shaitani alimhusudu Nabiullahi Ayub kwa namna anavyohimidiwa na kutajwa kwa uzuri inda al-mala'i al-a'la. Wakati huo hawakuzuiwa mashayatini kusikiliza habari za huko mbinguni. Kwa hiyo akasikia anavyotajwa na kuhimidiwa kwa uzuri, na alikuwa ni mja mwema, alikuwa ni mtume wa Allah jalla wa ala, mwingi wa kushukuru, mwingi wa subra. Lakini pamoja na hivyo Allah akamfungulia katika ulimwengu, amepewa utume, lakini pia amepewa mali na watu wengi katika familia wake na watoto. Kwa hiyo shetani akamfanyia uhasidi, akataka apewe mamlaka ya kumsaliti yeye, yani asalitiwe dhidi yake, amdhuru. Na kweli wanasema akapewa nguvu ya shetani ya kuangamiza mali za Nabiullahi Ayub, wanyama wote wakaangamia, mashamba yote yakaungua. Bali isitoshe ukaja mtihani kwa ahli zake, watoto wakafa. Pamoja na kwamba hili kwa watoto walikufa walikanusha baadhi ya wanawachuoni, lakini sisi tunakwenda kwa mujibu ilivyoelezwa. Nataka kutoa maelezo tu kwa ikhtisari kuhusiana na habari hii. Kwa hiyo hata Ibn Kathir amelitaja hili katika tafsiri. Watoto nao wakaangamia, bali akaomba shaitani, akawa Nabiullahi Ayub yuko kwenye subra, anamhimidi Allah kwa hali zote. Mwisho akaomba uwezo wa kusaliti katika mwili wake. Allah tabaraka wa taala akampa uwezo huu. Wakati Nabiullahi Ayub amesujudu, yuko kwenye sala amesujudu, shetani akaenda akampuzia katika tundu za pua zake, akamtia maradhi, akatokwa na mapele katika mwili wake, akafanya ukurutu, akawa anajikuna mpaka amefanya vidonda kwenye mwili. Hali ikaenda hivyo, ikawa mpaka sasa anuka, atoa harufu mbaya, vidonda vinanuka. Watu wakaanza kumkimbia mmoja mmoja, hata wale waumini wake walikuwa wamemwamini, watu watatu wakakimbia. Akatengwa, akawekwa katika sehemu ya mazbala au katika sehemu ambayo ufungwa wa wanyama, ikiwa na kitanda chake hapo. Watu wote walimkimbia ila mke wake. Ndiye akawa anakwenda kufanya kazi huku na huku akimletea chakula mume wake. Akawa katika hali hiyo takriban miaka 18. Baadhi ya riwaya wanasema miaka 7. Hii riwaya iliyotaja Ibn Kathir anasema hadathani Yunus qala akhbarana Ibn Wahb qala akhbarani Nafi' ibn Yazid an Uqayl an Ibn Shihab an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala inna nabiy Allah Ayyuba labitha bihi bala'uhu 18 sana farafadahu al-qarib wal-ba'id.
Illa rajulani min ikhwani kana min akhassi ikhwani. Akaendelea kutaja habari zao, lakini nilikuwa nataka kusema muda ule takriban miaka 18 hana mali, hana watoto, jamaa wamemkimbia na yuko katika maradhi anuka. Kisha baada ya hapo ikatokea kwamba alifuata uhasama kidogo na mke wake, alichukizwa na mke wake, akamwambia nitakupiga fimbo 100. Akaapa kama nitapona mimi nitakupiga fimbo 100. Akawa amekula kiapo hicho. Alipomhimidi Allah na kumuomba Allah jalla wa ala amuondoshee maradhi alionayo, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hebu piga mguu wako hapo katika ardhi. Akapiga mguu wake katika ardhi, ikatoka chemchemi ya maji, maji ya baridi kabisa. Akaambiwa oga haya maji. Akaoga maji yale, kisha akaambiwa na mengine kunywa. Akanywa maji yale, akarudi akawa msafi mzuri, akapona maradhi yote. Ndio kwamba urkud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Akanywa maji yale, akayaoga maji yale, akarudi akawa mzima. Na pia Allah tabaraka wa taala hakuishia hapo tu, wa wahabna lahu ahla, tukampa yeye ahli zake. Baadhi ya mufassirin, wengi katika mufassirin waliposema wahabna lahu ahla, wakasema ahya Allahu lahu man mata min auladihi, aliwahuisha Allah wale waliokufa katika watoto wake, warazaqahu mithlahum, na akamruzuku yeye mfano wao. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika habari hii ya kuwa watoto wake walihuishwa akaika neno pale akasema faja'ala al-mufassir, yeye alikuwa tafsiri ya Jalalain, akasema faja'ala al-mufassir rahimahullah al-hiba bimaana al-ihya, akajalia mufassir yani wale al-Jalalain Jalaluddin Suyuti wal-Mahalli kwamba hiba maana yake ni kuhuisha, walakinna hadha fihi nadharun, lakini hili lina mtazamo ndani yake, ni jambo la kutafakari. Lianna al-ihyaa tahtaju ila thubuti al-imata, kwa sababu kule kuhuisha kunahitaji kuthibitisha kufisha kwamba watoto walifishwa walikufa min qablihi. Walaysa fil aya ma yadullu ala hadha, na hakuna katika aya kinachofahamisha juu ya hili. Bal inna Allah ta'ala wahaba lahu ahla, bal la Allah tabaraka wa ta'ala amempa ahli zake, haithu awau ilayhi ba'da an sharadu minhu, pale alipowakusanya kwake baada ya kuwa wamemkimbia wamemtoroka. Lianna ar-rajula bisababi maradhihi al-hissi al-badani au an-nafsi, kwa sababu huyu mtu kwa sababu mtu huyu kutokana na maradhi yake ya kihisia ya kiwiliwili na maradhi ya kinafsi, sharada minhu ahli, walimtoroka yeye ahli zake, waajazu an yaishu ma'ahu, na wakashindwa kuishi naye. Walamma afahu Allahu awa ilayhi au awa ilayhi ahla, wakati alipomponya yeye Allah tabaraka wa taala aliwakusanya ahli zake kwake. Fatakunu alhibatu i'adatan bima sabaq, inakuwa ile hiba kwa maana ya iada, kurejesha kile kilichokuwa kimetangulia. Kwa hiyo amewarejesha tena, ndio maana yake. Wa mithlahum ma'ahum, na mfano wao Allah tabaraka wa taala akampa na wengine mfano wao pamoja nao. Kwa maana inna Allah razaqahu auladan jududa, Allah tabaraka wa taala alimruzuku yeye watoto wapya, akamuongezea watoto wengine. Lianna zawjataha raja'at wa salahat halu, kwa sababu mke wake alirejea ikasilihi hali yake, inasemekana akarudi katika hali ya ujana kabisa. Wasara yunjibu fabaraka Allahu lahu fi waladi, akawa Nabiullah Ayub anazaa na akabarikia Allah katika watoto wake. Kwa hiyo habari ikawa hivi kwa ufupi. Tena akarudishiwa na mali, na hadithi zimekuja katika Bukhari itaeleza kwamba ilikuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mali nyingi zaidi kuliko zile. Kisha anasema Allah jalla wa ala rahmatan min indina au rahmatan minna. Kule katika al-Anbiya imekuja rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin, ama imekuja rahmatan minna, hali ya kuwa ni rahma itokayo kwetu, wa dhikra liulil albab, na ukumbusho kwa wenye akili, kwamba habari hii imetajwa kuonyesha ile rahma ya Allah kutoka kwetu. Katika tafsiri ya Jalalain wanasema rahma kwa maana ya neema, rahmatan minna ay ni'matan minna, hali ya kuwa ni neema kutoka kwetu. Sasa hapa pana tafsiri, pana upambanuzi. Ikiwa rahma hii, ikiwa rahma hapa kwa maana kule kurejeshwa ahli na yale aliyopewa katika watoto wapya na mali na vinginevyo, basi inakuwa ni rahma ambayo ni makhluqa, rahma ambayo ni kiumbe yenye kuumbwa. Ikiwa rahma Ni yale aliyoneemeshwa aliyopewa min al-ahli wal aulad wal amwal, basi itakuwa rahma hii ni rahmatun makhluqa, ni rahma iliyoumbwa, kwa sababu rahma wakati mwingine inatajwa kwa kusudiwa makhluqa, kusudiwa kiumbe, kama Allah tabaraka wa taala alipokuwa akisemesha pepo kwamba anti rahmati, wewe ni rehema yangu, arhamu biki man ashau, nitamrehemu kwa sababu yako wewe yule ninayemtaka. Kwa hiyo rahma inakuja kwa maana ya makhluqa, lakini pia rahma inakuja wakati mwingine kusudiwa ni sifatu rahman, sifa ya Allah jalla wa ala, yani hadha min rahmatina, hii ni katika zile rehema zetu, ainashi min rahmatillah. Sasa ikiwa rahma kwa maana ya vile alivyopewa Nabiullahi Ayub, kwa maana ni makhluqa, basi inasilihi kuitafsiri kwa maana ya neema, tafaa, haina shida, haiharibu ile maana ile itikadi ahli sunnah wal jamaa. Lakini ikiwa rahma kwa maana ya rahma, sifa ya Allah jalla wa ala, haifai kuitafsiri kwa maana ya neema. Lakini sasa kwa sababu mapito ya hawa watu kama ashabu wa صاحب الجلالة جلال الدين السيوطي أو جلال الدين المحلي وجلال الدين السيوطي رحمة الله تعالى عليهما، wao wanapita katika mrengo wa Kiashaira, ni Ash'ariyan. Na katika madhhabi ya Ashaira wao tafsiri rahma kwa maana ya neema, wao tafsiri rahma kwa maana ya neema na ihsan. Hawaoni kwamba Allah tabaraka wa taala husifika kwa sifa ya rahma, wao hawaoni hivyo. Kwa hiyo hiyo ni katika kwa maana ya zile neema alizopewa Nabiullah, alizorejeshewa Nabiullah Ayub, ikiwa ni maana hiyo wao tafsiri neema. Hata ikiwa kwamba ni rahma, ile rahma ya Allah tabaraka wa taala, wao tafsiri hivyo hivyo ni neema, kwa sababu ya madhhabi yao, madhhabi ya Ashaira, wao hawaoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifika kwa sifa ya rahma. Na ndio maana hata pale Allah subhanahu wa ta'ala alipojisifu kwa sifa ya rahma, wao hufanya ta'wili kwa neema. Mfano bismillahir rahmanir rahim, naanza kusoma pale kwa jina la Allah, wao wanasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Wao wanasema hivyo, tafsiri rahma kwa maana ya neema. Wa hadha khata'un bayyin, hii ni khata ya wazi. Pale rahma kwa maana arrahman, bismillahir rahman, kwa jina la Allah mwingi wa rehma, Arrahman, Arrahim, mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma au ninaanza kula au ninaanza kadha au ninaandika wa hakadha. Kwa hiyo sina, lakini wao tafsiri, ndio maana tafsiri zao za Kiswahili utaona wanasema maneno hayo. Kwa hiyo hapa hatutakataa moja kwa moja wala hatutakubali moja kwa moja, tutafanya tafsiri ikiwa inakusudiwa rahma kwa maana ya vile alivyopewa Nabiullahi Ayuba alayhi salatu wassalam min al-ahli wal afi min al-ahli was-sihhati wal-afi wal-awlad wal-amwal, basi ni neema. Rahmatan min indina, hali yakuwa ni rahma itokayo kwetu, wa dhikra liulil albab, na kukumbusho kwa wenye akili. Huo ni ukumbusho, kwa maana wenye akili watakumbuka, yatadhakkarun bi anna almasaiba takunu ala ar-rusuli wa ala ghairihim, kwamba misiba na mitihani inawapatikania mitume na wasiokuwa mitume. Wa bi anna ash-shaytana yumkinu an yusallata ala ar-rasul, na kwamba shaytani inawezekana akasalitiwa juu ya mtume. Kwa hiyo watu watakumbuka kwamba mwanadamu pia watakumbuka jambo hilo, anna al-insana idha lajaa ila rabbih wa daa rabbah, kwamba mtu atakapojiegemeza kwa Mola wake na akamwomba Mola wake, fa inna Allaha yujibuhu, hakika Allah atamuitikia. Watadhakkarun, na watakumbuka biha annahu kullama ishtadda alkarbu, watakumbuka kwa hilo kwamba kila anapozidi mateso, qaruba alfaraju, na faraja inakuwa iko karibu. Qala sallallahu alaihi wasallam, i'lamu anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jueni ya kwamba nusra ipo pamoja na subra na faraja ipo pamoja na mateso, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Wal hadithu akhrajahu al-Imam Ahmad min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Rahmatan min indina wa dhikra liulil albab. Wa khudh biyadika dhidhan, nachukua kwa mkono wako kicha cha vijiti au kitita cha vijiti, chelewa zile. Wa khudh biyadika, nachukua kwa mkono wako mi'ata shimrakh, zile chelewa 100 yani. Wa khudh biyadika dhidhan, Nachukua kwa mkono wako kicha cha vijiti, fadrib bihi, na mpige kwacho mke wako. Fadrib bihi, na mpige kwacho, kwa hicho kicha cha vijiti mpige nacho mke wako. Wala tahnath, wala usivunje kiapo. Wala tahnath, wala usivunje kiapo, kwa sababu aslu alhinth ni alithmu. Ndio maana nasema kanu yusiruna ala alhinth alazim, ay alithmi alazim, madhambi makubwa. Kwa hiyo aliapa kwamba atampiga mke wake. Kuna akwali tofauti tofauti na riwaya nyingine zijasihi kwamba mke wake alikata nywele zake akaenda akauza kwa ajili ya kwenda kununua mikate bila kumtaka idhini, maana alikuwa anamhudumia afu hana kitu. Na kauli tofauti tofauti zimekuja katika Israiliyat nyingine. Naam. Kwa hiyo akaapa kwamba atampiga fimbo 100. Sasa Allah anampa fatwa kwamba badala ya kumpiga fimbo 100, chukua vijiti vile, kama ni ile makuti ya mtende, chukua vile zile chelewa zake 100, mpige navyo kwa pamoja. Fadrib bihi wala tahnath, mpige kwa kicha hicho mke wako, wala usivunje kiapo. Inna wajadnahu sabira, hakika sisi tumemkuta yeye Ayub ni mwenye kusubiri. Inna wajadnahu, hakika sisi tumemkuta yeye Ayub sabira, ni mwenye kusubiri. Ni'mal abdu, bora mja bora ni yeye Ayub. Ni'mal abdu, kwa sababu fi'il madhi jamid insha al-madh, na al-abd pale ndio fa'il. Kwa hiyo inahitajia vitu fa'il ambaye makhsus bil madh. Sawa. Kwa hiyo ni'mal abdu Ayub, huwa Ayub, bora ya mja ni yeye Ayub. Innahu, hakika yeye awwabun, ni mwingi wa kurejea kwa Allah. Innahu awwabun, hakika yeye ni mwingi wa kurejea kwa Allah. Kwa ni jumla istinafia ta'liliya, وما تعليلا للثناء على أيوب أنه نعم العبد. لماذا؟ لأنه كان أواب، أي رجاع إلى الله عز وجل. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. نوتاج وجويت إبراهيم، إسحاق na Yaquba wenye nguvu na utambuzi katika dini.